Ni sherehe yetu kubwa ya kihistoria ya kipekee, sherehe iliyobeba utamaduni, iliyobeba historia, sherehe ya Simba Day ama tamasha la Simba Day. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndiyo tamasha lenyewe. Hili kwetu haliishii tu kuwa tamasha la kwenda kufurahia mziki, kwenda kuangalia wachezaji na kuondoka, lakini ni tamasha ambalo linabeba historia ya mwana Simba. Kila mwana Simba ambaye anakuja kwenye tamasha la Simba, maana yake anakuja kuandika historia mpya kwenye tamasha letu, na sisi tunajivunia pakubwa tamasha hili. Hili ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya mpira wa miguu ngazi ya klabu. Hakuna klabu yeyote barani Afrika ambayo ina siku yake maalum yenye hadhi, yenye heshima, yenye ubunifu na yenye ukubwa kama ya Simba Sports Club. Hii ni kusema ya kwamba Simba Day ndiyo tamasha kubwa mno kuliko matamasha yote ya vilabu barani Afrika. Kama tunakubaliana ya kwamba hili ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote, kwa nini wewe mwana Simba unabaki mwananyamaa siku hiyo badala ya kuja kuungana pamoja kwenye kuandika historia ya tamasha hili? Na ukubwa wa Simba Day sio Simba Day yenyewe. Ukubwa wa Simba Day ni ninyi mashabiki kuhudhuria kwa wingi. Mnapokuja kwa wingi ndiyo mnatengeneza ukubwa wa tamasha hili. Kwa hiyo full squad niko hapa hii leo kuwakaribisha rasmi na kuambia kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 8 asibaki mwana Simba yeyote hapa Mwananyamala Mchangani. Wana Simba wote tarehe 3 ya mwezi wa 8 anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yake. Kwa hiyo viongozi wa full squad, tuanze sasa mchakato huu wa kuwakusanya. Najua tayari imeshaanza, lakini ongezeni nguvu zaidi ya kuwashawishi, kuwakusanya wana Simba wote wa tawi hili la full squad. Hakuna labda kama mtu atakuwa anaumwa au labda atakuwa ni mzee sana, ama labda ana dharura ya msingi sana, huyo ana ruhusa ya kubaki nyumbani. Lakini kama huna dharura yeyote ya msingi, mwana full squad tarehe 3 ya mwezi wa 8 amkia Benjamin Mkapa, twende tukafurahi kwa pamoja. Tunakwenda kuandika historia ya tamasha letu, lakini tunakwenda kuwaona wachezaji wetu wapya ambao wamesajiliwa msimu huu. Usikubali kuangalia kwenye TV, ni tukio la kihistoria, alafu unakwenda kushuhudia mubashara mashine ambazo tumezisajili msimu huu. Raha anayoipata mtu atakayekuwepo uwanjani tarehe 3 ya kumuona Joshua Mutale live ni tofauti kabisa na mtu ambaye atatazama kwenye TV siku hiyo. Kuna raha ya kipekee kabisa kumwangalia Valente Nouma, unamtazama mubashara hivi, kuna raha ya tofauti kabisa. Kuna raha ya aina yake ndugu zanguni, kuliona striker refu kuliko goli, anaweka tu wa Benjamin Mkapa hapo. Sasa wewe baki kwenye TV ukose hizo raha. Alafu kuna raha ya hatari kumuona Debora Fernandes Mavambo, mashine hiyo Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu utakayebaki kwenye TV, tambua ya kwamba umeidhulumu nafsi yako. Sasa epuka kujidhulumu bila sababu ya msingi, epuka kujitia kitanzi bila sababu ya msingi. Njoo uione mashine inaitwa Augustine Okejepha. Nisiwamalizie utamu, nye njoeni wenyewe Benjamin Mkapa. Kuna raha za hatari mno siku hiyo, nakwambia. Yaani kuna raha Kuna raha isiyokuwa na kifani, kuna raha ya hatari vibaya mno. Nakwambia, sijui nisemeje, mnielewe nyinyi watu, nyinyi Wananyamala nyinyi. Kimsingi ni kwamba kuna raha ya kipekee sana. Unaingia pale Benjamin Mkapa siku hiyo na jezi yako nyekundu, unakwenda kumuona mnyama, alafu tunamuita pale Jean Charles Ahoua. Nani? Jean Charles Ahoua. Unamuona mubashara, mashine kutoka Ivory Coast, mtoto mdogo namna hii anakuja kuitumikia Simba Sports Club. Unamuona, sio unamuona kwenye TV wewe, ile sio tamthilia. Alpaslan unaangalia kwenye TV na Simba Day unaangalia kwenye TV. Wewe uko sawa sawa kweli? Simba Day njoo Benjamin Mkapa, na ikikupita imekupita mpaka mwakani. Nani anajua atakuwa hai mwakani? Maanake ikikupita imekupita, shughuli yako imeisha hapo, tutakuhadisia muda tunakuzika. Ndugu zanguni, ni tukio kubwa mno la Simba Day ambalo mwana Simba hupaswi kulikosa kwa namna yeyote, yaani kwa namna yeyote ile. Na kama una shilingi yako 5,000 ya tiketi, alafu shetani anakwambia nitumie, utapata nyingine tarehe 2 utanunua tiketi hiyo, 5,000 yako mletee mwenyekiti akae nayo, ama anunue kabisa tiketi, utaikuta kwake tarehe 3. Sio tukio la kukosa hata kidogo. Lakini nitoe rai vile vile kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani siku hiyo, hakikisha unanunua tiketi yako mapema. Tiketi zinakimbia vibaya vibaya. VIPA zimeshakwisha. Hadi kufika Jumatatu tutakuwa tumeshamaliza VIPB. Tunaanza hapo sasa kusukuma C machungwa pamoja na mzunguko. Makusudio yetu hadi kufika Jumatano tuwe tumemaliza zoezi la kuuza tiketi, tuendelee na maisha mengine. Kwa hiyo anayehitaji kununua tiketi ya kwenda kwenye Simba Day, siku tulizonazo ni hizi. Nunua tiketi yako mapema, itunze vizuri, maana ukikaa nayo kila sarasara wahuni wanaweza wakapita nayo, na bora uibiwe sijui madini gani huko, sijui diamond, sijui almasi, sijui kitu gani, kuliko kuibiwa tiketi 5,000 ya Simba Day. Utalia na Mola wako vibaya mno. Kwa hiyo tiketi tununue mapema, kuepusha kwanza kuisha, lakini kuepusha vile vile msongamano muda wa kununua. Na nichukue nafasi hii kualika rasmi matawi yote ya Dar es Salaam. Kesho tarehe 28 tuna bonanza la wiki ya Simba ambalo linafanyika Temeke katika viwanja vya Mwembe Young. Usimalizie katika viwanja vya Mwembe Young kuanzia saa 4 asubuhi mpaka kuchwe. Wana Simba wote tunakutana hapo Mwembe Young. Tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki za matawi kwa matawi. Bahati mbaya full squad hamjajiandikisha, kwa hiyo mmeshachelewa, ila njoeni muone. Kwa nini tunacheza hizi mechi? Kwa nini tunakuwa na haya mabonanza? Kwa sababu tunataka kutengeneza umoja, mshikamano na ushirikiano. Tukishiriki mechi hizi kwa pamoja, tunajenga ule mshikamano. Michezo ndiyo sehemu pekee ambayo watu mnaweza mkatoa tofauti zenu. Ndio maana kwa makusudi kabisa sisi kama makao makuu tunaanzisha mabonanza haya ili watu wapate nafasi ya kucheza. Tunafahamu kuna misuguano mikubwa ya matawi kwa matawi, kuna kushindana matawi kwa matawi, wakati mwingine yanapelekea watu kutofautiana. Hasa tofauti zote hizo tunakwenda kuziondoa kwenye mabonanza kama haya na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo full squad tuwaalike katika bonanza hili hapo Mwembe Young. Wanasimba wote kesho tunakutana hapo kwa ajili ya kufurahia pamoja. Ukiachilia mbali mpira, kutakuwa kuna burudani mbalimbali za hapa na pale, mziki na msanii wetu usikose.
Nyimbo yako imenyoka vibaya mno. Ni nyimbo ya mapenzi alafu inazungumziwa Simba. We ni hatari wewe. Usikose kesho, muhimu sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani za hapa na pale, ni mtoko fulani hivi. Hatuna uwezo wa kwenda beach, kwenda kupumzika na nini, gharama. Basi njoo Mwembe Young tufurahie pamoja, tukutane pamoja wana Simba, na hiyo ndio raha ya kuwa mwanachama ama shabiki wa Simba Sports Club. Lakini nichukue nafasi hii kuyatangazia matawi yote ambayo yamejiandikisha kushiriki kesho, wafike kwa wakati pale Mwembe Young kwa ajili ya kwenda kuanza tamasha letu. Kila mmoja anamfahamu mpinzani wake, kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Lakini kesho itakuwa ni siku maalum ya kununua tiketi kwa wingi. Nafahamu kwenye matawi huwa tunachanga fedha kwa ajili ya kununua tiketi. Sasa siku ya kesho ya Jumapili pale Mwembe Young kutakuwa ni siku maalum, matawi yote ambayo tayari yameshachanga fedha zao na wanahitaji kununua tiketi kwa pamoja. Kesho Mwembe Young kutakuwa kuna zoezi maalum la kununua tiketi kwa wingi, kwa pamoja. Kwa mfano, mnataka tiketi 30, mnataka tiketi 40, mnataka tiketi 50 za tawi lenu, kwa pamoja kesho zitauzwa pale Mwembe Young. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kununua tiketi zao kwa pamoja kama tawi, kwa pamoja kama grupu, tukutane kwenye bonanza kwa ajili ya kununua tiketi zao. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kunialika, asanteni sana kwa mzuka na vibe, asanteni kwa maandalizi mazuri. Niwapongeze kwa kuanzisha tawi lenu. Tawi lenu lidumu milele na milele, mliendeleze. Lakini na wanasimba wengine ambao bado hawajafungua matawi yao wafanye hivyo, na siku hizi mchakato ni rahisi. Ukienda zako CRDB ama ukienda NMB, unawaambia tu sisi ni washabiki wa Simba, tunataka kadi za mashabiki. Mnapata kadi zenu kwa gharama nafuu, mnafungua tawi lenu. Kwa hiyo ni vema tukaichangamkia hii fursa ili tuwe na matawi mengi. Baada ya kusema hayo, nimeambiwa chakula kipo, na kwa kuwa ametangazia chakula kipo, maana yake kila mtu ambaye amekuja hapa anatakiwa kula na kushiba. Au hamtaki kula? Mmeshiba? Basi nitakula mimi peke yangu. Asanteni sana wana Simba.